Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa angalau na mimi kuwasemea wananchi wenzangu wa jimbo la Singida Kaskazini. Awali ya yote Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya, lakini pia nitangulize shukrani zangu nyingi sana kwa waziri wetu pamoja na naibu wake kwa kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha nchi yetu inapata maji. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima pia tutambue juhudi kubwa zinazofanywa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kusema kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ukifuatilia hotuba yangu ya mwaka jana kwenye wizara hii nilikuwa mkali sana na nilisikitika kwa ile hali ya wananchi wetu kunywa maji pamoja na wanyama. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda kuzungumza kwa kutoa shukurani na pongezi kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwa kipindi hiki kifupi cha miaka hii miwili ama huu mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Singida Kaskazini tumepata miradi 15 mipya ya maji ambayo inakwenda kufikisha asilimia 67 ya upatikanaji wa maji endapo hii miradi itakamilika ipasavyo, ambapo tumepata visima 15 vyenye thamani ya shilingi milioni 420 kila kimoja, shilingi milioni 420 kila kimoja katika kijiji cha Ntondo, Kwae, Sekotoure, Kinyamwenda, Msikii, Mwalala, Mpoku, Igauri, Mwakiti, Itamka, Mkenge, Makuro, Misinko, Msimihi na Mahandi. Maeneo haya sasa yanaenda kupata uponyaji Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nichukue fursa hii pia kuwapongeza watendaji wa idara ya Wizara ya Maji kwa maana ya RUWASA pale mkoani, meneja wa mkoa pamoja na meneja wa wilaya. Kwa kweli wanatupa ushirikiano sana pamoja na stafu wao kuhakikisha jamii ya Wanasingida inapata maji safi na salama wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni washukuru pia wadau wa sekta binafsi wanaoshirikiana na serikali kuhakikisha wananchi wetu wanapata maji, wakiwamo World Serve International,